Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana, yani fururana, so usiku tu wanakabata. Watu wanarogana, yani fururana.
Yaani afadhali hata shoga yangu nimekutana na wewe hapa.
Ehe, kuna nini tena?
Yaani hapa nilipo namtafuta bwana wangu, yaani ana siku 3 aonekane nyumbani, afu cha ajabu zaidi kanifungia hadi mlango.
Tatizo na wewe mdogo wangu unazidi kudanga. Tulia, umepata zali ile pale, mdogo wangu lipetipeti huku na huku, mbebe, fanya hivi, fanya hivi. Leo hii eti kanifungia mlango. Mwacha kufungia mlango, umezidi kudanga. Tulia.
Asa nazidi kudanga kwa kipi? Yaani hapa nilipo nitamtafuta, yani sehemu yote mashariki magharibi, yaani leo lazima nimuone, yaani lazima ataonekana. Kwa mimi naona mdangaji tu.
Kwani mimi sikujui kiuno? Hadija kiuno hapa mtaa mzima tunakuja wewe mikiuka na njia. Leo unasema kakufungia mlango, unategemeaje? Yaani kama ukijua mdogo wangu ndio ushaachwa.
Niachwe? Mimi wa kuachwa? Yaani kwa hivi unavyoniona na jina langu ninavyotamba mtaani Hadija Kiuno ni wa kuachwa mimi? Yaani hapa ninavyokuambia hapa nitamtafuta popote alipo, lazima ataonekana, alafu mimi si wa kuachwa.
Ndio ushaachwa. Kafunga na mlango, mdogo wangu ndio ushaachwa. Wenye visi vikali waache wale nyama. Upo mdogo wangu?
Ona nishauri nini?
Cha kukushauri mimi, tuliza mshono, kaa na mzee ule, mpetipeti, tokike ufaidi matunda. Tulia.
Kwa mimi mdangaji.
Umepata zale tulia.
Yaani mimi nimekusimamisha wewe unaniambia mimi mdangaji tena.
Mimi nakwambia badilika mdogo wangu. Ukibadilika huyo mwanaume
Nibadilike niwe kinyonga, nibadilike niwe kinyonga.
Mtaani kwetu, niame niende wapi ndo nilipoza.
Labda mimi unaniumiza mwenzio.
Nakuumiza nini? Yaani wewe umeona kuumizwa hapa tu, lakini sio kuumizwa kwengine. Yaani wewe jinsi unavyonikera wewe kila siku unanizungusha zungusha wewe. Yaani unajua sikupendi, yaani unanikwaza sana. Yaani wewe kunikimbia mimi siku zote hizo wewe. Hela yangu mpaka leo hujaniletea. Inawezekana kweli?
Hamna Dasabla.
Ah, yaani wewe mpaka nikuto, yaani sijui nikwambieje.
Dasabla unaniumiza basi kidogo kidogo sasa.
Yeah! Kwa hiyo ulikuwa unaona raha kunikimbia toka siku ile. Nasikia tu yani nikikuulizia mara umeenda Morogoro, nikikuulizia mara sijui umeenda Zanzibar. Aya, leo sasa umerudi hapa. Kwa hiyo ulijua utakaa milele uko huko?
Hamna Dasabla, mimi nilisafiri kweli mwenzio.
Ulijua utanikimbia kila siku? Eh.
Nilipata msiba wa bibi yangu hivyo Nyakitumage wamekufa mwenzio. Dasabla unanikumbusha machungu bwana, niachie.
Zasha. Yaani siku hiyo umeniambia umefiwa, leo umefiwa tena. Hebu ukifanyaga uongo kumbukaga na matukio na wadanganya.
Dasabla, ajali haina mwenyewe. Sasa kama nilifiwa siku sasa hivi nisifiwe tena mimi wa Mungu mjomba wangu. Hebu niache bwana.
Wewe ufiwe na nani wewe? Nakujua ushakuwa mbabaifu sasa hivi. Hebu twende kwa mjumbe ndio katoe vitu vyako vyote.
Eh?
Eh.
Hapana Dasabla. Sasa mimi niende kwa mjumbe. Nimetoka msibani hapa sina hata mia.
Usinichezee. Nimekwambia hivi, twende kwa mjumbe ukatoe vitu vyako vyote. Ndio nishamwambia Shamte. Twende.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana.
Wewe
Hapa hivi.
kwa hiyo unaona wapi?
Sasa
Wewe mwanangu unaniletea pasopa kibao hadi dakika za mwisho mimi sikuelewi, ushanizungusha sana. Yaani oya, toka jua linachomoza mpaka kunabadilika mawingu mimi unanizungusha naona kama mdoli hivi. Au vipi?
ila brother ni kaasira tu kapule. Unaona sasa hivi tunapozidi kwenda hivi tutampata huko mbele. Sasa we tunazidi kuzunguka hayoni tulahange nose nalimi nyuma kono uleba. Unaniumiza, unanipiga mateke kama punda kweli brother kweli.
Oya, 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 ile 10,000 bobu. Yaani ule mwekundu, ile noti. Oya, mazingira ya pasopa zako ambazo unaniletea mimi sikuelewi. Tumetoka mtaa kwa mtaa, mtaa ngapi huu? Mtaa ngapi huu tunaingia? Oya, tumetoka nyumba kwa nyumba, hatumpati. Huku tunaelekea mwishoni mwa mtaa huku. Alafu oya,
Au brother kwa vile nilitoka kwetu kule kwenye numbu.
Unakuja nimekuja da kunitesa hivi kweli kabisa plus.
Wewe ulivyokuja ukawa nafikiri wote au ni maisha rahisi, ukawa nafikiri au ni maisha mseleleko. Oya, huku kila mtu ana maisha yake, huku kila mtu amfuatilii mtu, huku kila mtu na oya we. Oya, umenipotezea 10,000, yani kitu kimoja ambacho cha thamani sana kwenye maisha yangu hata kuliko wewe yani. Ile 10,000 ile.
Dada samani.
Bila samani.
Ah, mimi ni mgeni katika mtaa huu, lakini kuna sehemu nataka nifike mara moja. Kuna mganga namuulizia hivi. Anaitwa Bembeleza.
Bembeleza, Bembeleza, Bembeleza. Okay. Ni kama nampata, yani sio mtu ambaye yuko mbali na fikra zangu, maybe kwamba namsikia. Sawa, yani ni kama ni mtu ambaye namsikia, sio kwamba umekosea sana. Yani kama ni mtu namsikia. Ila mimi sipajui anapokaa. Cha kukushauri utoke hapa, upite hivi hapa. Ukipita hapa ukapandisha pale. Hesabu au njia nyepesi tu nikuelekeze. Hesabu nyumba 4 kutoka hapa. 4, alafu utauliza.
Sasa punguza hasira, tutampata tu.
Sasa sikia, nakupa pasopa. Yaani nakupa tantalinta ambazo zimenyoka. Siongeongei bwabwabwa. Tukimkosa huko tunakwenda na kufunga pale na kushindisha wiki nzima. Uli, unywi, uendi chooni. Yaani kama unajinyea pale pale, unajikojolea pale pale, alafu nakurudisha kwa bi mkubwa nakwambia chukua mzigo wako twende.
Yaani hivi wewe blaza unaweza kushinda bila kula na kuacha kwenda haja kweli wewe unaweza? Unaweza?
Wewe unaweza kupoteza 10,000? Unaweza?
Sasa kupoteza wewe unapoteza. Ni bahati mbaya blaza, kesi bahati mbaya. Lakini ngoja nikwambie, unasikia? Mimi ninapoteseka hivi na Mungu ananiona. Ila basi ngoja katuja tu. Sasa la wayoni
twende bwana.
Kusengenyana mtaani kwetu, ugomvi usona
Kwa sababu huu mtaa ni mtu ambaye ni maarufu kidogo. Sawa. Unajua ukienda ukauliza hapo hautamkosa.
Sawa.
Kwa sababu ni mtu ambaye namsikia na kuwa kuna muda nikitoka hivi unakuta njia ni kama yeye ni maarufu. Kwa ukifika hivyo huko ukamuulizia ukampata itakuwa fresh wangu.
Basi nashukuru.
Basi poa.
Asante.
Haya poa.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana, yani fururana, so usiku tu wanakaba mchana. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa? Mtaani kwetu, harakati kwa wakati nimeshazoea. Mtaani kwetu, mgeni karibu mtaani kwetu, viatu kiacha nje utaondoka peku. Ona watu wanarogana, yani fururana.
Yaani afadhali hata shoga yangu nimekutana na wewe hapa.
Ehe, kuna nini tena?
Yaani hapa nilipo namtafuta bwana wangu, yaani ana siku 3 aonekane nyumbani, afu cha ajabu zaidi kanifungia hadi mlango.
Tatizo na wewe mdogo wangu, unazidi kudanga. Tulia, umepata zali ile pale, mdogo wangu lipetipeti huku na huku, mbebe, fanya hivi, fanya hivi. Leo hii eti kanifungia mlango. Mwache kufungia mlango, umezidi kudanga. Tulia.
Asa nazidi kudanga kwa kipi? Yaani hapa nilipo nitamtafuta, yani sehemu yote mashariki magharibi, yani leo lazima nimuone, yani lazima ataonekana. Kwa mimi naona mdangaji tu.
Kwani mimi sikujui kiuno? Hadija kiuno hapa mtaa mzima tunakuja wewe ni kiuka la njia leo unasema kufungia mlango unategemeaje? Yaani kama ukijua mdogo wangu ndio ushaachwa.
Niambie mume wangu.
Hapa ni amani tu ambayo ndio imetawala. Ujue kwa nini nimeamua kufanya maamuzi haya ya kuja kukupangishia nyumba huku? Kwa sababu sihitaji vurugu, sihitaji pressure. Yaani wanawake wa uswahilini hawa wana shida sana. Na ndio maana naambiwaga ukitaka kuoa angalia basi unaoa mwanamke kutoka kwenye familia ya aina gani.
Sasa mimi nilijichanganya ujue. Tena pakubwa. Mimi nilikuwa mwenyewe nilikuwa nimemuoa ile binti, nilikuwa naamini nimemuoa mwanamke. Kumbe nikivuruge. Ha, yule angeniua na pressure. Sasa ndio maana nikaona sihitaji pressure, sihitaji nawe kukutia nini kwenye matatizo ya kusumbuliwa sumbuliwa. Ndio maana nimeamua tuhamie hapa. Sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Kwanza asante kwa kuleta kwenye mazingira mazuri kama haya.
Ndio.
Hili nimeyapenda. Ila kingine mume wangu, naomba nikuulize. Umeachana naye kweli? Maana mimi sipendi vurugu vurugu za hapa na pale. Nisije kaa natoka na mume wa mtu. Si unajua mimi sipendi mambo ya kashikashi. Yaani hizo sio mambo zangu kabisa.
Ah, kuhusu mume wa mtu, siku zote mume wa mtu hawezi kuwa mume wa mbwa. Sawa eh? Mume wa mtu anabakia kuwa mume wa mtu tu.
Acha hizo basi.
Nakuchekesha kidogo. Tunajua ni mume wako mtu avichekesho kidogo.
Niachwe, mi wa kuachwa. Yaani kwa hivi unavyoniona na jina langu ninavyotamba mapitani ya Kiuno ni wa kuachwa mimi. Yaani hapa ninavyokuambia hapa nitamtafuta popote alipo, lazima ataonekana, alafu mimi si wa kuachwa.
Ndio ushaachwa. Kafunga na mlango, mdogo wangu ndio ushaachwa. Wenye visu vikali waache wale nyama. Upo mdogo wangu?
Ona nishauri nini?
Cha kukushauri mimi, tuliza mshono, kaa na mzee ule, mpetipeti, mtoto kike ufaidi matunda. Tulia.
Kwa mimi mdangaji.
Umepata zale, tulia.
Yaani mimi nimekusimamisha wewe unaniambia mimi mdangaji tena.
Mimi nakwambia badilika mdogo wangu. Ukibadilika huyo mwanaume
Nibadilike niwe kinyonga, nibadilike niwe kinyonga.
Tatizo lako ndio huo ubishi.
Usiku tu wanakaba mchana. Oh, dada mchunge mumeo, kujiamini kwako utangusha kilio. Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio. Mtani kwetu kutwa kusengenyana, mtani kwetu.
Unaona, mimi nachokuhakikishia yule mwanamke nimeachana naye. Sawa. Ila sasa wanawake wa design hii huwa wanakuwa ving'ang'anizi. Yaani yule mimi ndo ananing'ang'ania. Sasa nimeona ili asinifuate fate ni kutoka eneo lile ambalo amelizoea, mimi nawe kuhamia huku. Najua huku ni ngumu yeye kupajua. Sawa. Alafu wanaume wengi huwa wanakosea kurudisha rudisha mahusiano. Unakuta mtu kaachana na mwanamke lakini anaweza kaishi miezi 6, wengine hata mwaka, baadaye anarudisha tena mahusiano na mwanamke. Sasa kwa mimi binafsi, kwa upeo wangu navyojua, kuna mambo mawili. Yule mwanamke unapomrudisha, inawezekana ameamua kuja kukumaliza kwa vitimbi labda au kwa makosa ambayo nyuma mlikuwa mmefanyiana. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nikiachana na mwanamke naacha kweli. Najua hata baba yangu mimi mzee Omari Mkwanda mwenyewe, hiyo ndio ilikuwa slogan yake. Akiacha kaacha. Sure. Kwa hiyo kuwa na amani katika hilo.
Mimi nina amani kwa kukupata wewe, kwa sababu najua wewe ni mzee unayejitambua na utanipa amani ya moyo wangu. Ninachoshukuru umenitafutia nyumba yenye geti, kwa sababu sitokuwa navurugana na majirani wa hapa. Kama unavyojua napenda kukaa sana ndani, sipendi umbea umbea.
Yaani mimi mwenyewe hadi nimeamua kosa kuwa na wewe, nimefuatilia nyenendo zako. Nimeona kabisa wewe ndio tutaendana na mimi. Umri wangu mimi ulivyo hapa sasa hivi, sihitaji stress. Sawa? Sihitaji pressure ambazo zisizokuwa za msingi. Nikiruhusu tu hiyo kitu au siku wewe mwenyewe hapo ukija ukijichanganya tu, ukiruhusu mimi nikapata pressure, ujue utanibeba.
Mtani kwetu, mtani kwetu.
Ehe. Oya hano. Oya wanitolele hela yani.
Oya, kwamba huyu ndo bimdashi aliyechukua hela yangu yani aliyejilambwa lambwa. Oya, ndo huyu.
Ongweno yo.
Wewe mkaka wewe. Naona unanifananisha. Unaona nijua mimi?
Yaani unakofananisha nini?
Ulikutana na mimi wapi? Naona mnanifananisha. Da saba tuondoke.
Oya, oya, oya. Oya, niangalie hivyo hivyo. Mimi sio mweupe kama wewe. Mimi sio mzuri, sina kipini. Oya, oya, mimi na rangi nyeusi babu. Umechukua hela yangu afu unaleta pa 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 kibao. Oya, nitaka hela yangu. Ulimwona mdogo wangu mshamba mshamba kuja ukamvizia. Oya, nitaka hela yangu niga. Yaani mwanangu nimekutafuta kitambo wewe. Yaani oya wewe. Oya, mimi nimeuza roho kwa ajili ya ile 10,000 ujue. Mimi nimeshinda njaa alafu unaniangalia ka.
Unaona uhakika na anachokisema huyo? Kwaona muamini sana, mimi siwajueni. Da saba tuondoke.
Oya wewe. Oya, vuka mstari huko kama wewe kweli binti kweli mzuri kweli umependeza na kijola chako. Vuka mstari.
Sasa Zasha tunaenda wapi bila kuyanyosha haya?
Dasaba, sikiza nikwambie. Huyu mkaka siku akajishobokesha mwenyewe. Kwenye pita pita zangu mimi nikapita naona nalingisha 10,000 10,000. Hivi najua kali kama hili nani ataiacha? Sijamuibia wala sijamkaba. Hebu tuondoke.
Oa oa oa.
Oya mama mtu vipi? Mbona ruaru?
Hebu nawe naomba uongee hapa uchosimamisha maana hapa yenyewe nishavuruga.
Alokuvuruga nani?
Yaani hapa nilipo mume wangu kanikimbia na wewe bado unanisimamisha hapo unaongea ngeli zako. Niambie
Ah, mimi nimekuelewa bana.
Umenielewa? Umenielewa nini?
Nimekuelewa kila kitu yani.
Afu wewe uondoboy tomboy wako pelekea huko kwa jinga nzio sawa? So mimi. Alafu ukinisimamishaga njiani ukiniona njiani yani unione hivi hivi. Alafu ukinisimamisha ongea vipi mara sawa?
Na mamkali mbona hivyo? Hebu usipandishe moto, mshusha basi. Mimi nimekuelewa.
Nimekuwa kifumi mpaka nipandishe moto.
Ndio.
Wewe.
Hivi bema ulivoje na tena masareti. Yaani wewe unaniibia mimi unafikiri kwa vile ni mshamba mshamba humu mjini tu kama uniibie mimi. Haya ibia na huyu hapa sasa muibie. Hapo wewe mwibi tolaga baba.
Oa we, nataka hela yangu. Yaani wewe nimekusaka kinoma, alafu nakutamani ile mbaya yani. Na kaza mwisho mimi naweza nikakufanya kama malaya tu, alafu mimi sijali wala nini. Oa.
Wewe nyeusi. Kwani shida nini?
Shida nini? Shida hela yangu, nataka 20.
Yaani
umeona? 10 10 wawili 20, yani inakuwa mtemboni. Yaani 20,000 yangu asipotoa hapa, mimi naondoka na kichwa hichi.
Kwa muda 20,000.
10,000 wawili tu tembo tembo wanakuwa tembo temboni.
Yaani wewe leo umeulamba. Subiri. 20,000 eh? Hebu usinifinye huko. Puuzi we. Haya, sasa mimi na wewe tunaenda kumalizana nyumbani leo.
Sasa basi
Tuondoke. Twende.
Kaka mtunze mkeo, kuchiti kawaida, tafuta salio. MTAANI KWETU, kutwa kusengenyana. MTAANI KWETU, ugomvi usona maana. MTAANI KWETU.
Mamkali vipi?
Tuheshimiane sawa?
Nikuheshimu nini? Mimi nimekuelewa.
Usilete mambo ya kipumbavu pumbavu sawa? Unamwangalia nani?
Acha mieyusho bwana, nimekuelewa.
Hebu achana na mimi.
MTAANI KWETU, MTAANI KWETU, MTAANI KWETU. Niame niende wapi ndo nilipozaliwa.
Shoga yangu, hivi unajua kuna kitu nilikisahau, alafu ni kitu pambe sana. Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Yule Zasha, yule Bizasha yule alikuwa anakudai kijola mpaka akakupora simu mara kukutembelea na marungu barabarani, shoga yangu. Leo kakutana nacho huko kizito. Dada, unajua za hivi, unajua za hivi zimemkuta mwenzio huko.
Wewe usiniambie. Zasha huyo alivyokuwa ananyanyasa, Zasha alikuwa ananitesa mimi. Yaani kisa kijola kwa nashindwa kukaa na amani. Nikinywa maji hayapiti, mwenzako na kabwa hapa. Kisa Zasha. Nakwambia ni kila kitu anakijua yeye. Mtu mwema yeye. Shoga yangu inaniuma sana kila siku nizalilisha mimi anadai kijola. Leo kumbe naye anadaiwa. Asa aone machungu ambaye anapata mtu mdaiwa. Yaani leo natamani kama ningekuwepo. Yaani kwa nini kuniita? Yaani ungenipigia hata simu.
Sasa nikuita saa ngapi na wewe na kisosodu chako iko simu yako kaibeba na wewe unatusumbua.
Shoga hiyo imeniuma, imeniuma shoga yangu. Alichukua simu ya 500,000. Unajua 500,000 najua lote hili. Simu ya 500,000 kaniachia sasa hivi natumia kiswaswadu. Yaani yule mwanamke simpendi namchukia. Wewe acha tu.
Yaani sikiliza nikwambie, yule dada katika watu niliona ni wapole, ni wacha Mungu. Yaani anastahili kuombwa. Ukaenda ukaomba ukajielezea shida yako akakusaidia ni yule. Lakini mama hatari. Hey, mbona
kudaiwa? Shoga yangu sikia nikwambie, hayo ya kwako madogo. Umemwona yule Zasha yule? Yaani yeye kitu ni umalaya ni yeye. Mambo ya kuchamba chamba watu ni yeye. Sasa hivi unavyoniambia kwamba anadaiwa tena kaibishwa mtaani, mtaa mzima anazungushwa yeye. Yaani shoga yangu alikuwa anajifanya mtakatifu. Kwanza yani nimefurahi, ungejua hapa nilivyofurahi ningopo na hela hapa ningekununulia hata soda ukanywe.
Dada sasa hizi.
Salama za wewe?
Nzuri, unanikumbuka?
Sasa kwa nini nikusahau? Wewe si ni mke wa Mcuba?
Ehe, hapo hapo ndo mimi dada yangu. Yaani dada, hapa nilipo na matatizo. Mume wangu kanitoroka nyumbani ana siku ya tatu na mlango kanifungia, hata sielewi kaenda wapi. Hapa yenyewe nimetafuta nimetafuta mpaka nimechoka.
Yule mzee Mcuba?
Ndo huyo huyo udugu.
Sasa kakutoroka kaenda wapi yule mzee na yeye? Sasa ndugu yangu, ile siku toka ulipomchukua pale ulipotukuta, sijamuona tena. Mimi nikajua umemfungia ndani.
Afadhali hata ingekuwa nimemfungia ndani mimi sasa hivi ningekuwa huko tupo romantic chumbani. Yaani kanitoroka siku ya tatu hapa yenyewe sielewi hapa yenyewe, yani tangia asubuhi sijaingiza kitu tumboni wala ninamtafuta yeye tu.
Hebu subiri kwanza. Yaani kakutoroka kakutorokaje? Maana sijakuelewa hapo.
Yaani katoa miguu yake pale nyumbani na mlango kafunga.
Yaani hata
huyo. Sikiliza bibi wewe. Kuna huyo mwanadada hapa mtaani anajitazasha. Sawa, anajitazasha mdada fulani hivi kaenda yani kidogo.
Kwani huyo dada ni yupi?
Shoga yangu wewe humjui. Maana huyo mdada anakuambia hapa mtaani anataka aonekane kama humtaka ubeba yeye. Wewe huwezi kumjua. Wewe si umekaa unakaa nyuma nyuma mno. Kuwa kama sisi ambao tunaujua umtaa vizuri. Wewe si unakaa kaa nyuma.
Na huu mtaa mnaujua vizuri.
Sasa bado hujaujua. Subiri. Si ushaingia kwenye Changanikeni? Subiri uone.
Kwani kafanya lipi kubwa huko jamani? Hebu tutambizane jamani. Maana mwenyewe
Anadaiwa, shoga yangu anadaiwa na kabo. Ushakopa na mwanamke mwenzio anakudai. Sasa bora angekuwa anadaiwa, sijui kakopeshwa hela ya nyumba. Yaani kodi tu anapopeleka wanaume wake, sijui anapoenda kufanya nini. Sasa ninachojiuliza hao wanaume wake hawampi hela.
Sasa anatanga bila mipango jamani.
Sikilizeni niwaambieni, yule Zasha yule mimi ndo shoga yangu. Namjua ndani nje, yani sisi ni mashoga, nakwambia kama pete na kidole. Yule kwa akipata mabwana anawapeleka kwenye ile geto. Ndio maana ile geto ishinda hata mtu akupewa baraka tu hivi ili apate hela kulipia kodi. Kwa sababu alikuwa anafanyia uzizi mule ndani. Yule mdada ni mchafu, nyinyi hamjui tu. Huku nje akitoka anaonekana kavaa vizuri kapendeza, lakini mdada ni mchafu. Mwenzako mpaka nguo ya ndani anarudia wiki nzima. Mimi niko na kazi ya kumshauri ndugu yangu, badilika, hataki hata kuelewa. Nguo ya ndani ile wiki nzima, mdada yule amekuwa mchafu.
Basi ungekuja kunishauri mwenzio, maana nilikuwa na mpango wa kwenda kumwazima shilingi 20,000.
Angekukanyage.
Wewe ungezalilishwa wewe.
Sema nini? Basi sawa, ila nimefurahi na kuna makubwa yatakuja, nitakuja kukusimulia mie tena. Nyumba
Mbona kudaiwa?
Anapofunga ulikuwa wapi?
Unajua tena mimi siwezi kutulia sehemu moja mimi. Yaani mimi kutulia sehemu moja mimi hapana. Mimi kwa Kiswahili bwana. Mimi sio abloila.
Ah, mimi sijamuona. Ila sijajua nakusaidiaje, labda nikikutana naye huko katika pita pita zangu.
Basi dada, ungechukua namba yangu, ukimwona sehemu yoyote mwambie mkeo anakutafuta. Yaani anataka kunitia majaribuni huyu mwanaume. Chukua basi namba zangu. Ila sasa hivi unanenepa.
Maisha yamenyokea.
Haya, si 07 11 78 50 97.
Taja namba.
Naambie dada yake, unaonekana mgeni mtaa wetu hapa.
Yeah, mimi mgeni mtaa hapa.
Ni vizuri unaweza kuwa mgeni lakini siwe mgeni kwa sababu umekutana na wenyeji hapa. Sisi ndio wenye mtaa wetu bwana.
Oh, kumbe.
Yes. Mimi naitwa Majata, si mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema.
Neema. Okay, una jina zuri.
Asante.
Kama ilivyo Neema, na nahisi leo nimekutana na Neema. Kiukweli nimetokea kukupenda sana na nimevutiwa na wewe.
Wewe kaka, yaani kuniona leo tu unataka kuniambia tu kama umevutiwa na mimi. Kwa kipi kwanza ulichokuwa nacho?
Una kila sababu cha kumshawishi mwanaume.
Ah, wewe kaka, sio kweli. Uongo.
Ni kweli kabisa. Unafikiri? Ni kweli kabisa. Una kila sababu ya kunishawishi.
Ah, hamna basi. Hapana. Au hela ipo.
Mume wangu leo katika pita pita zangu nimekutana na kile kimwanamke chako. Yaani kina kutafuta kwanza kina haha balaa. Yaani mpaka nimeogopa nikanajiuliza. Hasa huyu akimpata mume wangu sasa mfanya hamna. Yaani kwanza nimetetemeka jinsi gani kimechoka, kinaonekana kimetembea toka asubuhi kile kitoto.
Kwanza mfuta kauli yako. Sema yule aliyekuwa mwanamke wako. Sio yule mwanamke wako, mimi mwanamke wangu tena yule.
Yaani yeye anaposema namtafuta mume wangu, bwana wangu. Sasa mimi nawezaje kusema kwamba kile kilichokuwa wakati yeye anasema mume wangu, mimi nifanyaje? Umemwacha kwa talaka?
Ehe, ananitafuta anataka nini?
Anataka urudi kwake.
Ili ikawe nini?
Jamani. Ili iweje? Sana sema bwana yake anataka umemfungia mlango nje, katoka, umeondoka. Kwa hiyo anakutafuta urudi nyumbani ukafungue mlango muendelee na maisha. Oh, mimi hapa mume wangu kaondoka leo ana siku ya tatu sijamuona, kafunga na mlango. Hapa nilipo namtafuta. Ilikuwa kidogo nicheke, lakini nikajikaza nikasema mimi sijamuona toka ile siku umemchukua. Haya basi, tena kubwa kuliko sasa kaniachia mpaka namba kwamba nikikuona nimpigie simu.
Namba ya simu? Kwa hiyo wewe hautambui kwamba mimi niko wapi? Si utakiwa umwambie tu kwamba bwana, mbona huyu mwanaume sasa hivi ndio niko naye? Yaani mimi nipo kwako.
Mume wangu hakuweza.
Yaani yule mwanamke alivyo machachari vile, yani kwanza angenirukia, sijui angeniparua, sijui angenifanya nini. Nikajiogopea hapo mwenzangu. Na unavyonijua sipendi hata matashtiti mimi.
Kuhusiana swala hela,
Kama sasa iko sawa.
Hela sio tatizo. Tatizo ni wewe. Makubaliano, je, unaweza kuvumilia?
Kuvumilia nini baba? Leta hela uone, ama cha kuvumiliana hapa.
Hela sio tatizo Neema. Kama uko tayari, tuweze mjengoni.
Okay. Kiasi gani kwanza utanipa? Sio tunaenda tena kule unaanza kunizungusha mara oh mara shika hii, hapana.
Mimi nafikiri hakuna mwenye uwezo wa kujiitia kisu mwenyewe. Wewe ndo unatakiwa uniambie unahitaji shilingi ngapi.
Kama 20,000 ipo tayari.
Sio tatizo.
Kwa tunaweza tukaenda sasa hivi? Maana kuna simu nyingine na wahi huko, wakati tunaweza kwenda sasa hivi basi twende.
Sihitaji kuwa na wewe kwa muda mfupi, natamani niwe na wewe usiku wa leo mzima mpaka asubuhi.
Basi hilo halina shida, tuenzetu.
Au sio?
Tutakaza zile ratiba zangu zingine.
Wenzetu.
Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Sipendi kugombana gombana, makuruzano sitaki. Ndio maana nikatulia zangu tuli, nikasema nikimpata nitakupigia simu.
Wewe unafikiri ana nguvu yule? Mimi mwenyewe nilikuwa namuoneaga huruma tu. Kweli. Hata siku ile ilikuwa amenikunja pale. Mimi nikaona nisijaze watu, ndio maana nikakubali kwenda kaa kuku nyumbani, lakini nilivyoenda kule shughuli aliyoipata. Hivyo unanichukuliaje mimi? Eh? Kwa hiyo cha msingi hapo wewe usiwaze. Mimi nilikuwa najua kabisa kwamba nini kitakachofuatia baada ya mimi kumwacha yeye. Usumbufu nilikuwa natarajia utakuwepo. Kwa hiyo nikaona nitaepukana vipi na usumbufu, ni kuhakikisha naama pale nilipokuwa naishi ili wewe uwe salama zaidi. Na mimi pia sitaki tena kumuonaona hata machoni mwangu yule mwanamke, sitaki kumuona. Yule mwanamke ni kinyangalakata. Wewe usikie hivyo hivyo. Mimi kuna vitu vingine alikuwa ananifanyia yule mwanamke. Hata manyani ngwenge hawezi kufanya ukatili kama alikuwa ananifanyia yule binti. Ila ilikuwa sometime natoka kwa jamaa zangu na kaza kwamba oh, na maisha mazuri, meoa kabinti. Unacheka nini?
Nimekumbuka ile tukio la kufanyia ile siku.
Achana na hiyo kitu. Unaona? Kwa hiyo cha msingi sasa, sikuhadisi sasa. Cha msingi wewe tulia. Hapa ulipo wewe ukaa kwa amani, tena kaa kwa kutulia. Na ndio maana nimechukua nyumba ambayo tayari kuna fence, kuna geti kubwa kama hivyo uliona, utulie ndani. Na wewe kuhangaika hangaika acha.
Kwa hiyo asante mume wangu. Sema unajua nini?
Mtaani kwetu, mtaani kwetu.
Nakusikiliza.
Mimi nimekuta hapa mwanzoni na matatizo. Tuache yote, tuache tulipokozana kote. Yaani leo nimekuita kweli nina shida. Kwa kama mwanadamu naomba unisikilize.
Una shida gani?
Mcuba, mimi nadaiwa kodi ya nyumba. Ninavyokuambia mwenye nyumba ananisumbua, sina hata raha, sina amani. Nikimuona tu milo tipu. Nikimuona tu roho inanilipuka lipu. Kwa hiyo yani naomba tu unisaidie mwenzio kama inawezekana. Tuache yote babangu, tusaidiane.
Sasa mimi inanihusu nini? Swala la wewe kudaiwa kodi ya nyumba, eh? Swala la wewe ukimuona mwenye nyumba yako leo inakulipuka lipu, mimi inanihusu nini?
Mcuba, mimi mpaka nakuta wewe, mimi sio chizi, mimi sio taila. Kwani kuna wangapi huko mtaani? Lakini mpaka nimekuta wewe, wewe ni mtu muhimu kwangu, eh? Nilikuwa mtu wako sawa, tumeachana, lakini kumbuka mawala huwa hawaachani, na tutashindwa kusaidiana kote, lakini kwenye shida tusaidiane, kwa sababu shida haina mwenyewe. Unajua leo nimekwama mimi, kesho naweza kukwama wewe, na mimi unaweza ukaniita nikakusaidia.
Sikiliza Zasha, ungekuwa unalitambua hilo usingeniletea zile nyodo ambazo ulikuwa umeniletea, lakini ulileta nyodo, ulileta kashfa za kuniona kwamba mimi si lolote, yaani uliniona mimi si lolote wala si chochote. Sasa leo unaponielezea shida kama hizo, kwanza mimi nakuwa nakushangaa sana. Yaani wewe sasa hivi unatakiwa wewe kwa shida zako umtafute hata mtu wa michanga huko, sawa bwana, Mpasua kuni huko. Yaani mtu mwingine yeyote tofauti na mimi. Sio mimi wa kuniletea shida zako. Nisikilize. Mimi hapa sasa hivi nilivyo. Yaani wanawake wote, yaani vijana mke fulani venye nyodo nyodo ambao kama wewe, ni wote nimepiga chini. Sawa? Nimepiga chini, nimeanza mfumo mpya. Sasa hivi na system zangu mpya. Sasa hivi na kibinti. Sawa? Ni mwanamke sasa hivi mdogo, mwembamba. Sawa bwana? Mtoto fulani figa hivi, English figure. Huyo ndo niko naye. Kwa hiyo hata unaponielezea shida zako hizo unaona. Yaani pesa yangu nitoe nikupe wewe? Acha nikampe Lazizi wangu afurahi, aenjoy. Shida zako zipeleke kwa watu ambao unaona nini wanafaa. Achana na mimi. Unielewa?
Lakini mzee
Ah, lakini nini?
Kumbuka mimi na matatizo Mcuba, tusaidiane bwana. Mcuba, Mcuba kia Mungu mwenzao nina shida kweli hivyo. Hapana. Ila Zasha na mimi nilizidi kwa jeuri. Pesa zilinidanganya za mara moja zile. Ona sasa nazalilika sasa hivi.